Huku Dubai na sisi tulifuatilia tukio kubwa la Rais Samia Suluhu Hassan kufungua shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere. Na Shamimu Mlacha pamoja na watazamaji, pengine mlikuwa hamfahamu, hapa nilipo hii leo nipo na Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara. Yeye ni miongoni mwa waliohusika kimaandishi kwa maana ya taaluma yake. Profesa yeye ni mwalimu wa uchumi kwa taaluma ya kufundisha. Alishiriki katika kuandiko la chuo hicho. Profesa, hebu tuambie kwanza, wakati mnaandika lile andiko, lengo lake kubwa lilikuwa nini hasa?
Kwanza nimefurahi kusikia kwamba leo angalau sasa tumefikia hilo chuo kinaanza. Andiko actually ilikuwa ni uhusiano wetu na China. China kwa muda mrefu imekuwa ikiangalia kwamba tunahitaji kuwa na msukumo wa mapinduzi. Ukiangalia wakati ule wakati tunajenga reli ya Tazara ilikuwa ni katika kujikomboa kiuchumi na nchi za SADC. Lakini ukiangalia katika hiki chuo tunazungumzia fikra za Mwalimu Nyerere na kwa kiwango gani zinaweza zikaandaa viongozi ambao wanatumia fikra za Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa na lengo la ukombozi katika bara la Afrika. Alifanikiwa kisiasa, lakini swali kubwa limekuwa ni katika masuala ya kiuchumi, kwamba ni kwa kiwango gani nchi hizi za Afrika, kusini mwa Afrika zinaweza zikakaa pamoja na kutumia fikra za Mwalimu Nyerere kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo chuo hicho ukiangalia dhana yake ni hiyo, kuandaa viongozi ambao watakuwa wazalendo, lakini kwa kutumia fikra za Mwalimu Nyerere na wale waasisi wa ile jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika katika kupata nchi mpya ambazo sasa zitafute ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo nilishiriki katika swala la upande wa kiuchumi, ni masuala gani muhimu inabidi tuangalie katika ukombozi wa kiuchumi, ikiwemo kuondoa utegemezi, kujitosheleza kwa bidhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba leo angalau sasa chuo hicho Mheshimiwa Rais sasa amekifungua rasmi, kwamba tayari tutapata viongozi ambao wameandaliwa vizuri, uzalendo wa dhati na kuelewa kwa kina nchi hizi zilipotoka, maadui zake na zinapoelekea.
Profesa, tunategemea sana vijana kupikwa. Ni kwa kiasi gani kitasaidia kupika vijana ambao wakati mwingine wamekuwa wakilalamikiwa sana kukosa baadhi ya vitu kwenye uongozi wao, lakini pia ni viongozi wa aina gani, hata kama wapo kwenye uongozi lakini wanatakiwa waende wakapate shule uongozi?
Mimi Vijana siwalaumu kwa sababu ya mfumo wetu wa elimu hivi sasa. Kuna baadhi ya vitu hawafundishwi, lakini vyuo kama hivi ambavyo mitaala tunatengeneza wenyewe, Mwalimu Nyerere tunamfahamu, nchi zilipotoka tunazifahamu, tunaweza tukapata wataalamu ambao watatafuta vitu vya msingi ambavyo kiongozi katika nchi hizi anatakiwa vifahamu, ambavyo huwezi ukavipata ukisoma katika mifumo ya elimu ya kawaida, ambayo vitu vingine kwao walikuwa haviamini. Lakini sisi wa Afrika ambao tunavihitaji ni lazima tutunze zile rasilimali tulizonazo za uwezo wa fikra za viongozi waliopita wa Kiafrika na kuziendeleza. Kwa hiyo vijana wa leo watapata nafasi ambao kumuona Nyerere, angalau sasa watamsoma kwa kina katika falsafa zake, aliamini katika kitu gani. Kulikuwa na akina Mzee Samora Machel, wakina Kaunda, wakina Agostinho Neto. Kwa hiyo mimi nadhani ni fursa kubwa hasa kwa nchi zetu za Kiafrika katika kujiandaa kwa fikra za viongozi wa asisi kujikomboa katika mapambano ambayo bado yanaendelea hasa ya kiuchumi. Na Samora alikuwa na msemo wa Kireno, aluta continue, alimaanisha hiyo. Alikuwa anazungumzia bado mapambano yanaendelea mpaka siku tumejikomboa kiuchumi, kifikra na mambo mengine haya.
Sawa sawa.
Yes.
Na mtazamaji, huyo ni Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda pamoja na Biashara. Tupo Expo 2020 Dubai. Kama unavyoona hivi sasa ndio kumekucha, maonesho yamepamba moto na tarehe 26 ni siku maalum kwa ajili ya Tanzania. Ndio siku yetu ya kujimwaya mwaya katika nchi zote 192. Siku hiyo inakuwa ni maalum kwa Tanzania kueleza mambo mbalimbali ya uwekezaji pamoja na kuonesha mambo mengine ambayo tunayo nchini kwetu. Rais Samia Suluhu Hassan ndo anatua kesho usiku. Yapi ambayo yatafanyika, Profesa, na maandalizi yamefikia wapi hivi sasa?
Kwanza maandalizi yamefika katika level ambayo sasa wote tunajiridhisha kwamba tunamsubiri Mheshimiwa Rais wetu awasili katika eneo hili ambapo kuna nchi zote duniani ziko hapa. Lakini sisi tutakuwa na siku yetu maalum, ni siku ya Tanzania hiyo tarehe 26, ambapo nchi zote zinakuwa wageni wetu.
Na mgeni rasmi katika eneo hili anakuwa ni rais wa nchi moja tu ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyeji wake hapa Dubai. Kwa hiyo jambo kubwa la msingi litakalofanyika pale ni kupandishwa kwa bendera ya Tanzania, kuimba wimbo wa taifa na watu kuelewa kwa kifupi Tanzania ina vitu gani, Tanzania inahitaji nini katika dunia, Tanzania inaweza kutoa nini katika dunia, hasa katika masuala ya uwekezaji na biashara. Kwa hivyo vitu vyote dunia ivitarajie na walioko nyumbani watarajie kumwona Mheshimiwa Rais akituwakilisha kuionyesha dunia tuna nini, tunahitaji nini na tunaweza kutoa nini.
Lakini pia kuna baadhi ya kusaini mikataba ambapo rais atashuhudia. Ni aina gani, Profesa?
Kwa kweli tumepata mikataba mingi. Mpaka sasa tuna mikataba kama 12 ambayo tuna uhakika itasainiwa. Lakini bado kutakuwa na mikataba mingine mingi ambayo bado inapitiwa. Kama itafika kipindi hicho ikawa ipo tayari, basi na yenyewe itasainiwa, lakini kwa sasa hivi tuna uhakika mikataba 12 itasainiwa ya thamani ya dola kama 702 ambayo hiyo tayari tumeshaipitisha kwamba iko tayari kwa kusainiwa.
Hiyo ni milioni bilioni, Profesa?
Milioni. Lakini mingine ambayo ipo katika mchakato, tukiweza kufika mpaka mwisho tunazungumzia mabilioni ya dola. Hatuwezi kusema mikataba ambayo haijafika mwisho, lakini tunayo mkononi, tunaipitia, tunaichakata. Ile ambayo inahusisha serikali lazima ipitishwe na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunaweza tusiseme, lakini thamani zake tunazo mkononi. Tunazungumzia zaidi ya bilioni ya dola plus.
Vipi kwa upande wa makongamano ya kibiashara? Tunaona kuna watu wa sekta binafsi tayari wameshafika.
Kwa makongamano, kwanza tushukuru tumepata mwitikio mkubwa sana. Watu wengi wangependa kuja kujua nini kipo Tanzania. Nilikuwa naangalia sasa tumefikisha watu karibu 400. Hakuna sehemu za kukaa, tunafikiria namna ya kuongeza viti. Kwa hiyo tuna uhakika kongamano litakuwa kubwa na tutazungumzia sekta zote za uchumi za Tanzania, watazisikia wenzetu sekta binafsi watakuwa na watu wao kutoka nyumbani na kuwasikiliza wabia ambao wanaweza kuwapata hapa. Lakini mwitikio ni mkubwa, sekta zote tuna uhakika zitapata wawekezaji wakubwa na watatusaidia katika kazi tunaifanya hivi sasa ya kuvutia wawekezaji nchini.
Rais Samia pia atafanya ziara rasmi. Katika ziara yake rasmi mbali ya Expo 2020 ni mambo gani ambayo tunatarajia, Profesa?
Ana ziara kubwa ya kitaifa hapa ambayo ataifanya tarehe 25, na huko tunatarajia mambo mengi kwa sababu wenyeji wake wameshatutafuta, wanatafuta kujua Tanzania ina nini. Tunategemea kuna miradi mikubwa sana ambayo itaibuka baada ya yeye kupita na kukubaliana na wenzake, lakini tayari tumeshaona kuna madalili ya miradi mikubwa sana. Wenzetu hivi sasa wana pesa nyingi, wanatafuta pa kuzipeleka, lakini vile vile wana nia ya kuwekeza katika bara la Afrika, na Tanzania ndio nchi ambayo wote wanasema wangetamani kuwekeza katika miundombinu, katika viwanda, katika gesi na sekta zote muhimu za kiuchumi.
Naam, nashukuru sana Profesa.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa TBC1, huyo ni Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, akiwa anatudadavulia Rais Samia Suluhu Hassan anatua kesho mjini Dubai na tarehe 26 itakuwa ni siku maalum kwa Tanzania. Hili ndio banda letu mtazamaji, ni miongoni mwa mabanda ambayo yanavutia sana katika Expo 2020 Dubai, na ni miongoni mwa mabanda ambayo yana utofauti. Ukiingia ndani pale tuna stream live kutoka Ngorongoro. Yaani kinachoendelea Ngorongoro sasa hivi mtu akiingia katika banda hili anashuhudia. Lakini mtazamaji wa TBC1, tukiwa kama shirika lako la utangazaji, tukuahidi kwamba timu nzima ya TBC tumekita kambi hapa. Niko mimi Vumilia Mwasha, Ana Mwasoke, Joakim Kapembe, kuhakikisha kwamba upitwi na chochote katika maonesho haya, hasa katika siku maalum ya taifa la Tanzania. Karibu kukiwa nyumbani kwako, tahakikisha kwamba unapata yote. Shamimu Mlacha, hivi ndivyo maonesho ya Expo 2020 Dubai yanavyoendelea. Kwa kweli banda letu lipo kileleni na linavutia kama ambavyo Yanga wapo kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara.